Kwa hiyo kama una kazi, una biashara au familia, utakuta ni mtu unayewaza wakati wote, nani aende pale, nani afanye hili, lile lifanyike vipi, hili lifanyike vipi. Wewe unakuwa ndio center ya kuorganize haya mambo yote. Inaharibu afya yako ya akili kwa kiwango kikubwa sana. Pia tuangalie swala tu la maendeleo. Watu wengi wanasoma, wanamaliza, lakini hawawezi kutengeneza ajira, wanatafuta ajira. Hawawezi kujitegemea na kuwa responsible kuleta maendeleo, kwa sababu akili zimechoka, akili zimezidiwa, hazina focus, concentration and creativity. Kwa ni muhimu sana kuweza kutambua kizazi cha sasa, akili yako ndiyo mhanga, mwathirika mkubwa. Kichwa chako ndio uwanja wa vita yote ya maisha. Tunaishi na maradhi mengi, tunaishi na uoga, tunaishi na traumas, tunaishi na depression, tunaishi na stress, tunaishi na matarajio yasiyokamilika. Yote yanatokea kichwani. Ni muhimu sana.